Na tukirejea hapa nchini kwamba familia moja katika eneo la Uthiru hapa jijini Nairobi inadai haki kufuatia kifo cha binti yao aliyeaga dunia alipokuwa akijifungua katika hospitali moja mtaani Kangemi. Kulingana na familia ya Faith Binzali mwenye umri wa miaka 26, msichana huyo alifariki kufuatia utepetevu wa madaktari baada ya upasuaji katika kituo cha afya cha St Joseph the Workers Catholic Health Center. Upasuaji wa maiti ulionyesha kuwa msichana huyo alifariki kwa kukosa hewa ya kutosha kwenye ubongo. Marehemu amemwacha mtoto mchanga huku familia yake ikiibua maswali kuhusu kifo chake. Polisi wanaendelea na uchunguzi kuhusu kifo hicho huku usimamizi wa hospitali ukielezea kujutia tukio hilo.
What I saw, I was met by a devastating state. Blood everywhere. I tried to source information from the doctors. They were nowhere. The doctor said, my daughter died of lack of oxygen to the brain. Number two, it appeared like they injected her excessive anesthesia.
Mimi hao madaktari kwanza naweza taka kuwaona. Wakae hivi mbele yangu wanasema complications. Is it a complication yake? Kumbe ni yao.